Sasa the next person wa kuleta is none other than Gordon Kesi. 1, 2, 3, 4. Jesus. Amen, amen. Thank you, thank you very much. Anayefuatia sasa is the next couple in town, Lisa and Christopher.
Hallelujah.
Asanteni sana. I've been told the rest of the guests went back to America.
Naambiwa wengine hawako.
They are not here. Have you seen other Americans?
Mumeona Waamerika wengine?
Have you seen them?
Mumeona?
No, those ones are Afro-Americans.
Hao ni kutoka, hao sio Amerika.
They are not Americans. We want to go to the next couple.
Hiyo jamii ingine,
The next couple in town.
hiyo jamii ingine hapa mjini.
The next couple in town. Mr. and Mrs. Zakaroli.
Hallelujah.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
She is the one and only.
Yeye ni mmoja,
The first time I saw she looked like she was Spanish, but I came to realize she has a mixture of some Japanese blood.
anaonekana
She likes noodles.
kama anasema
Her name is Julia.
Gentlemen, he was so short I could not even see him when he's walking.
Yes. Alikuwa mfupi sana.
Oh my goodness, he's very short.
Yeye ni mfupi sana.
He's short.
Yeye ni mfupi.
If you want to know how short he is, let's welcome the servant of God, Alan Miller.
Yeye ni mbilikimu.
Any special request? Sifa nataka unipigie Mwikulu Mataifa, Mwikulu Yembanga. Now we want to welcome the last born of the family, the smiling one. I call her Madam Snacks. Anaitwa Stacia. Amen, amen. Aya, asante kidogo kidogo. Asanteni sana watu wangu wa Disco Matanga.
Barikiweni sana.
Asante sana, asante sana. Asante sana. So we just want to say we love you very much.
Tunataka kusema tunawapenda.
Today you've become part of our tribe.
Leo mmekuwa wa kabila zetu.
Africa is colorful.
Sisi Afrika ina marangi.
You guys have blessed us.
Nyinyi mmetubariki.
We are missing you already.
Tushaanza kuwa miss.
We would have wished you guys to stay here, but what can we do?
Sisi tungependa mkae, lakini tutafanya.
Amen, amen. But we love you so much.
Tunawapenda.
Please carry the tiny bit of us back with you.
Wewe beba hiyo kidogo kwenyu nyumbani.
So one of the things also you'll receive is a bag of coffee
Utapata kahawa ya Kenya.
when you can't sleep at night. These are special because they are beans.
Hii ni kahawa tofauti.
So you have to crush them yourself.
Amen.
As you crush them, every crush, let it be a prayer.
Amen.
We didn't want to make it easy.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
So we got the finest, but they're in form of beans.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
And we also have a cup with your names engraved on it.
Tuko na kikombe, majina zenyu.
Amen, amen. Just to show how much we love you.
Amen.
The shawls have your names engraved in it.
Tunawapenda. Amen.
So it's at the back. So we've taken time just to say thank you. We love you guys.
Okay, thank
Asante. Maybe we'll give you a chance to address us, because when we finish, we just do the sermon.
you.
We will ask after wamemaliza, all the pastors will come up and you want to pronounce blessing over the servants of God. Amen, amen.
Amen.
Murechele wapweso kana nyuoteni. Okay, asanteni.
Asante.
I'm very, very pleased to be here with you all.
Mimi nimefurahi sana kuwa pamoja na nyinyi wote.
My name is Isaiah Zwaeni and I'm married to Kezia.
Mimi naitwa Isaia na hiyo mengine mumesikia.
Blessed with two children, Sam and Anna.
Niko na watoto wawili, majina yao Samuel na Anna.
I'm blessed to be part of the crowd of God's people,
Mimi nashukuru kuwa miongoni mwa hawa watu wa Mungu
those from abroad and those from the land here in Kenya.
ambao wamekuja hapa Kenya.
I have been blessed, and certainly I want to bless you all in the name of Jesus.
Nimebarikiwa. Nataka kuwabariki nyinyi wote katika jina la Yesu.
Thank you.
Asanteni. Amen.
Asante. Well, that is the most beautiful way of saying thank you that I've heard.
Asante.
It's just to me.
Hiyo ni njia ya spesheli, asante ya kushukuru mtu.
So I'll follow the example of My brother here,
Mtumishi Isaia, mimi na kumuiga,
and I am blessed to be with you. It is a great privilege.
nimebarikiwa kuwa na nyinyi. Ni fursa kubwa
To us that are from the Alliance for Africa,
kutoka kwa hiyo Alliance ya Kiafrika.
it's a great privilege to be with you, Simba.
Pastor Simba, tumefurahi sana kuwa na wewe
And all of you that have made this whole weekend, these days possible, and the past week, of course, for the American team.
na nyinyi wote mumefanya hii kongamano iwe nzuri, na hasa kwa Wamarekani.
You guys are doing a great job, all of you.
Nyinyi mnafanya kazi nzuri, nyinyi wote.
It's a machine that is working very finely. It's wonderful to see.
Ni mashine ambayo inafanya kazi vizuri sana, ninafurahi.
And I'm standing here also, I am also a man that is married to one wife for one life,
Mimi niko na mke mmoja kwa maisha,
and two daughters, and 1.5 son.
binti wawili, na kijana mmoja ameoa binti yangu,
The other half will come in 2-3 weeks' time when we have a second marriage in our family,
na huyo msichana mwingine wiki 3 akitoka hapa kuna harusi nyingine.
or a wedding rather. So I'm really also looking forward to go back home to that.
Mimi natazamia kwenda nihudhurie hiyo harusi.
Thank you so much for hosting us.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi.
And we are praying and going to pray for you, for your community, and for a transformation of the Lord Jesus to take place in this community.
Tutakuwa tukiwaombea na Mungu afanye kitu ageuze Kibera.
We are already seeing it here.
Sisi tumeona hapa.
Thank you.
Asanteni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana.
Thank you so much.
We have felt so welcomed this week.
Sisi tumesikia tumekaribishwa sana wiki hii.
This week we ministered in your communities
Sisi tumehudumu katika jamii yenyu hapa Kibera, katika Mathare.
here in Kibera, in Mathare. We were in your schools speaking with your children.
Tumekuwa mashuleni tukiongea na watoto wenyu.
We went to prisons
Tulienda jela
and we met with your pastors.
na tukakutana na wachungaji pia, na tumebarikiwa kuhudumu hapa.
And we were blessed to do that all. We've been doing this for 6 years now.
Sisi tumekuwa tukifanya hivi miaka 6 sasa,
And I can honestly say
na kwa uhakika ninasema
that we are seeing changes here.
tunaona mabadiliko makubwa hapa.
Praise God for that.
Bwana asifiwe.
I just encourage you to keep following Christ hard.
Nataka kuwatia moyo muendelee kumfuata Yesu kabisa.
And we commit to keep praying for you.
Na sisi tunasema tutakuwa tukiwaombea, tutawakumbuka.
And we remember you. Asante sana.
Thank you so much. Thank you.
Jambo.
Hamjambo.
My name is Chris.
Mimi naitwa Chris.
We have been overwhelmed by your hospitality this week.
Nyinyi vile mumetuhudumia tumefurahia sana.
You've been very gracious and loving towards us.
Nyinyi mmekuwa wa neema na wa upendo kwetu.
And we thank you so much.
Tunataka kuwashukuru sana.
We will continue to pray for you
Tutaendelea kuwaombeeni
that you would persevere
ya kwamba nyinyi mtavumilia mpaka mtashinda kwa jina la Yesu.
until you have victory. In Jesus' name.
Amen.
Jambo, I am Lisa.
Jambo, mimi ni Lisa.
It's been such a blessing to be with your beautiful faces and beautiful children.
Imekuwa ni baraka sana kuona nyuso zenyu zenye tabasamu na watoto wenyu warembo sana.
Thank you for everything.
Asanteni kwa kila kitu.
And my prayer for you is that may the Lord bless you and keep you, cause his face to shine upon you,
No. Niombi. Ombi langu ni kwamba Mungu awalinde, awabariki, uso wake uangaze juu yenu na awape amani.
and give you peace. Amen.
Amen.
Jambo, Jambo.
Jambo jambo, mimi naitwa hivyo.
My name is Amy, and I'm honored here to be here with you, my brothers and sisters in Christ,
Mimi nimeheshimika sana kuwa pamoja na nyinyi hapa, ndugu zangu na dada zangu ndani ya Yesu, wa rafiki zangu huko nyumbani.
my friends from home. I echo Chris's comments.
Ni mimi huwa naongea mambo ya Yesu.
Your hospitality has been overwhelming.
Ile vile mumetushika ugeni hapa Imeshangaza.
I kind of came here kicking and screaming.
Mimi nilikuja hapa nikiwa ninapiga nduru.
It was my first time here,
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa.
but now I feel like it's home.
Saa hii ninajihisi nyumbani.
It won't be my last.
Haitakuwa mara yangu ya mwisho.
I honestly pray for you for peace and blessing from Jesus Christ every day.
Mimi kila siku huwa ninawaombea baraka za Mungu na amani.
Amen.
Amen.
I get to skip the sanitation because I'm married to her.
Yeah. Huyu ni mke wangu ambaye amenena saa hii.
My name is Alec, as some of you know.
Mimi naitwa Alec. Wengi wananijua.
Today I'm going to be a man of very few words.
Mimi nataka kunena maneno machache sana leo.
So you're experiencing a miracle
Kwa sababu ya hivyo leo ni muujiza.
on this very day.
Ni kwa siku ya leo.
Thank you.
Asanteni.
Asante.
Asante.
Asante CBCK and Asante of Kibera
Asante CBCK. Asante watu wa Kibera kwa kutupenda sisi sana.
for loving us so well. Asante CBCK,
CBCK asanteni.
Asante Kibera for loving yourselves and each other so well.
Asante Kibera. Mumejipenda, mumefanya vizuri.
And Asante CBCK and Asante Kibera for being an example
Asante CBCK. Asante Kibera kwa kuwa mfano mzuri
for me, for our team, for our church,
kwangu, kwa hii team, kanisa yetu huko nyumbani, kanisa la Mungu duniani, na kwa sababu ya ulimwengu.
for the church in the world, and for the world. May God bless you and bless you and bless you.
Mungu awabariki, awabariki, awabariki.
And we are so honored to walk with you and will walk with you as long as you'll have us.
Tumeheshimika kuwa kutembea na nyinyi na tutatembea na nyinyi.
May you just be blessed. Amen.
Mungu awabariki sana. Amen.
Jambo.
Jambo.
My name is Julianne, and I don't know that I have the words to express the gratitude I feel.
Mimi naitwa Julian. Mimi maneno haitoshi kuwashukuru nyinyi.
You all have blessed my heart.
Nyinyi wote mumebariki roho yangu.
I will carry these memories with me forever.
Hii kumbukumbu nitabeba pamoja na mimi.
I love to see your beautiful faces as you joyfully worship.
Mimi ninafurahi sana wakati ninaona sura zenyu ambazo ni mrembo, wakati mnasifu Mungu kwa furaha.
Thank you for including us.
Asanteni kwa sababu ya kutokuwa pamoja na sisi leo.
And to Pastor Simba and the CBCK staff,
Simba mtumishi pamoja na staff wafanyikazi wa CBCK,
you all are so, so, so wonderful, beautiful, and gifted people.
nyinyi ni watu wazuri, warembo na tena mumetunukiwa na Mungu.
May God bless you and keep you.
Mungu awabariki na awalinde.
I look forward to returning.
Asante, mimi natazamia kuwaona tena.
Jambo,
Jambo.
thank you again for your hospitality while we were here.
Asanteni kwa sababu ya vile mmetulisha vizuri wakati tumekuwa na nyinyi.
This was my first visit to Kenya, but I certainly hope it won't be my last.
Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja Kenya, lakini haitakuwa ya mwisho.
I would like to bring my wife here so she can meet all of you.
Ningependa mke wangu aje hapa asikie vile nimesikia.
And as Julianne said, special thanks to Simba
Nataka kushukuru Simba kwa kispesheli na Yasmin mkewe kwa sababu ya vile wametulinda.
and Yasmin and their family for their gracious hospitality, and to the staff here at CBCK who has been so patient with us.
Wafanyikazi wa CBCK mumetulinda vizuri.
God bless you all.
Mungu awabariki wote.
Jambo.
Jambo.
My name is Stacia,
Mimi naitwa hivyo, mmesikia?
and I've been having so much fun this week I lost my voice.
Hii wiki nimefurahi sana mpaka nikapoteza sauti.
But I just want to thank you all for teaching me about community,
Nataka kuwashukuru wote. Mmenifundisha juu ya ujamaa,
hospitality,
makaribisho,
joyful worship,
kumwabudu Mungu kwa ukweli,
humility,
unyenyekevu.
and just the uniqueness of every person and how beautiful and loved by God you all are.
Na nyinyi kila mtu ambaye ni spesheli kwa njia yake ya kibinafsi vile Mungu amewaumba.
Asante sana, and I'm so excited to come back.
Asanteni sana, ninajua nitarudi siku ingine. Amen.
Please, please don't go fast.
Usiende haraka,
We still have one more thing to do before we release you.
bado tuko na kitu kingine kimoja.
Naliita jina lako tafadhali as the pastors, wageni wetu kujeni hapa juu. The pastors from other counties, please come.
Pastor wa kaunti zingine tafadhali kujeni.
Naomba nipatiwe watoto kama watano, 5 children to join them because you've touched the lives of children and they're very precious.
Watoto watano wakuje.
We want them to pray over you too.
Sara.
Amen, amen.
Yeah.
We always say in Kibera we don't have silver and gold.
Sisi hatuna pesa, fedha na dhahabu.
But we give you prayers that we have seen work in our lives.
Sisi tunawapatia maombi ambayo tumefanya kazi katika maisha yetu.
Amen, amen. Some of us here are carrying cancers.
Wengine tuko na mambo mengi, hatujawahi kuenda kemo kwa sababu hatuna, lakini Mungu amewalinda.
They have never gone for chemotherapy because they cannot afford it. But God has sustained them. Amen, amen.
Amen.
Just want to thank God for what he has done.
Nataka kushukuru Mungu kwa yale ametenda.
Amen, amen. If you just come front a bit, just come near to each other.
Amen.
Want to form a circle around them, just move to the front. Mwende nyuma yao hivi to form circle. Praise and worship pia. Kuja nyuma yao tu. We want to form a full circle. Just like that, yeah. So let's tuwazunguke.
Wageni,
Naliita, naliita, tuende.
wachungaji, tuzunguke hapo.
Oh. Where are the children? The children to come also. Tuharakishe pale, tuharakishe. Naomba toa drums sasa tuweze. I want to request the church to stand up.
Naomba kanisa
What a blessing these people have been to us.
tusimame wametubariki sana.
They have blessed us, wametubariki. We have nothing to